Tukiachana na taarifa hiyo, sasa tuelekee kwenye taarifa nyingine ambapo ugonjwa wa kichaa cha mbwa huua watu takriban 2,000 kila mwaka humu nchini na wengine 60,000 kote ulimwenguni. Tatizo hili limezidi zaidi katika maeneo yaliyozongwa na umaskini kwa kuwa waathiriwa wengi huwa hawana uwezo wa kutafuta tiba ya dharura pindi wanapoumwa na mbwa. Katika kampeni inayoendelea kwa sasa katika kaunti ya Laikipia, mbwa 1,500 wanatarajiwa kuchanjwa wakiwemo mbwa koko. Carol Nderi alikuwa katika eneo hilo la Laikipia Kaskazini na hii hapa taarifa yake.
Jitihada za mbwa hawa wa Laikipia Kaskazini za kukwepa uchachu wa sindano ziliambulia patupu. Hata aliyejaribu kutoroka hakufika mbali kabla ya kunaswa na kikosi hiki cha madaktari wa wanyama. Jamii nyingi za wafugaji hawana haswa ufahamu kuhusu ugonjwa huu wa kichaa cha mbwa, na ndiposa wanahimizwa kuwapeleka mbwa wao kupata chanjo. Ni ugonjwa hatari kabisa unaosababisha vifo 2,000 kila mwaka hapa Kenya na vifo vingine 60,000 duniani. Miongoni mwa jamii za wafugaji hakukosi mbwa mmoja ama wawili katika kila boma. Mbwa hawa hutumika katika shughuli za ufugaji. Utangamano huu wa karibu unawahatarisha wenyeji. Ni majuzi tu watu watatu wamefariki hapa kutokana na maradhi ya kichaa cha mbwa.
So part of our outreach campaign is actually to vaccinate the dogs for rabies to help both protect people as well as wildlife, because certain wild species, endangered species such as wild dogs, are threatened by rabies as well.
Kampeni hii inalenga maeneo ya Ilmotiok, Lekiji na Koija ambapo hatari hii ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa imekithiri. Ugonjwa huu huwa kila wakati na nusura tu ni iwapo mtu atapata sindano ya tiba kabla ya saa 6 kutimia baada ya kuumwa na mbwa. Kwa bahati mbaya, wengi hushindwa kufika kwenye vituo vya afya kutokana na kuwa maeneo mengi hukosa barabara nzuri au namna za usafiri.
Tuseme kwa kama boma hii wanajuana na watu wa boma hili, lakini watu wengine wageni wakikuja hawajui. So unakuta kwamba umbwa kwa kawaida huwa wanalinda usiku na pia wanalinda mchana. So watu wengine wakija wanaweza kupigia kelele, na unakuta kwa bahati mbaya wale umbwa wanaweza kuwauma.
Paka pia huathiriwa na ugonjwa huu hatari, na ipo haja ya wamiliki wote wa mifugo kuwapeleka wanyama wao kuchanjwa.